Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah khatamun nabiyyin wa imamil muttaqin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yubghidhu kulla alimin bidunya jahilun bil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia kila yule ambaye ana ilmu nzuri katika mambo ya dunia, lakini katika mambo ya dini hamna kitu. Katika mambo ya elimu ya dini hajui kitu, lakini katika mambo ya kidunia yeye ana ilmu nzuri. Haimaanishi kwamba kusoma ilmu ya dunia ni vibaya au haitakiwi. Tunatakiwa tusome sana katika mambo ya dunia, tunatakiwa tusome sana kila ilmu iliyopo katika ulimwengu, lakini base katika mambo ya dini pia tuwe nayo. Tuwe tunajua walau swala yetu na funga yetu na hija yetu na zile ilmu alhaja wanasema, maanake ile ilmu ya kuweza kuifanya ile ibada yako vizuri lazima tuwe tunaijua. Sasa watu wana ilmu nzuri katika mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya akhira swala ikimharibikia kidogo tu hajui itengeneze vipi. Funga anafunga, lakini yale yanayofuturisha, yale yanayoharibu funga yake yeye ndo anayafanya, kwa sababu hana ilmu ya funga. Kwa hiyo tunatakiwa sisi hata kama tunasoma mambo ya kidunia, lakini pia tusijisahau katika ilmu ya akhira. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala tutapata machukizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wana ilmu nzuri katika mambo ya kidunia, lakini katika mambo ya akhira wao ni wenye kughafilika. Huku kughafilika ni kwa namna mbili. Kwanza, si watekelezaji, hatutekelezi hayo mambo ya akhira, lakini pia hatuna ilmu ya hayo mambo ya akhira. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tuyatafute, tuyajue vipi tunayafanya katika ubora wake, lakini pia tuwe ni watekelezaji kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, kun mualliman au mutaalliman au mustami'an wala takun fi rabi' fatuhlik. Uwe wewe katika maisha yako ni mwalimu unawasomesha watu, au mwanafunzi unasomeshwa, au msikilizaji unasikiliza vile watu wanavyosoma, lakini usiwe mtu wa nne, wewe utaangamia. Kwa hiyo tujitahidi turudi madrasa sote kwa pamoja, tuna haja ya ilmu. Tusikilize madarasa ambayo yanakwenda yanasomeshwa misikitini, mashekhe wanasomeshwa, wanabaki watu wawili watatu tu. Tusikilize madaris na tuweze kuyafanyia kazi, na Allah tuthibitishe katika hayo. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.